Naam, habari za muda huu na karibu tuendelee kuangalia yale ambayo yanajiri na kuendelea katika chumba cha mahakama Dar es Salaam kwenye kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu. Katika episode iliyopita ama part iliyopita tuliweza kukuonyesha na pia kukujuza ya kwamba mahakama ilikuwa imeenda katika mapumziko mafupi na mahakama na kesi ilihairishwa kwa muda wa lisali moja. Sasa hivi majaji wamerejea mahakamani na kesi hiyo inaendelea kusikilizwa huku shahidi mwingine akiweza kuletwa kizimbani. Mtazamaji, lakini kabla tuzame ndani zaidi katika kile ambacho kinajiri, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe na alama kengele. Mahakama imeanza tena na hali ni ya wasiwasi, lakini ni ya utaratibu. Wakili wa serikali wa Jamhuri Renatus Mkude akiinuka na kuliambia benchi kwa upande wa mashtaka uko tayari kuendelea na shahidi wa wazi. Shahidi huyu wa sasa hajafichwa, amewekwa waziwazi machoni pa umma. Anamtambulisha Detective Koplo Michael, afisa wa polisi na Mkristo. Shahidi huyo ametambuliwa kwa jina la PW6 na anaongozwa katika uchunguzi wake na wakili wa serikali Ignas Mwinuka. Anaelezewa kuwa mrefu au mweusi, amevaa miwani na aliyetungwa anaposimama. Mpelelezi Koplo Michael anasema kuwa anaishi mtaa wa Kiusa mjini Moshi mkoani Kilimanjaro. Anathibitisha kuwa anafanya kazi katika ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Kilimanjaro na ametua hapo tangu mwaka 2015. Alijiunga na jeshi la polisi mwaka 2012 na kuhitimu mafunzo yake mwaka 2013 katika shule ya polisi ya Tanzania Moshi. Majukumu yake ni pamoja na uchunguzi wa uhalifu, kukamata washukiwa, kuzuia uhalifu na majukumu mengine ya polisi. Anakumbuka kuwa Aprili tarehe 8 mwaka 2025 katika doria ya asubuhi mjini Moshi, yeye na maofisa wengine walikuwa wakifanya shughuli za ulinzi za kawaida. Lengo lao, anaeleza, lilikuwa kuzuia uhalifu na kulinda raia na mali zao. Wakiwa eneo la Njoro wilayani Moshi, inadaiwa walipata taarifa za kiintelijensia kuhusu kijana mmoja kuhamasisha watu wengine kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Taarifa hizo zimeripotiwa kutoka kwa chanzo kinacholindwa kinachojulikana kama P8. Kufuatia taarifa hizo za kiintelijensia, anaeleza walimkamata mtuhumiwa huyo na kumpeleka katika ofisi ya mkuu wa uhalifu wa mkoa Kilimanjaro. Aliagizwa na ACP Abichi kufungua faili ya uchunguzi ambayo aliitambulisha kuwa faili KRCID PE 18 ya mwaka 2025. Anasema mtuhumiwa huyo alitakiwa kuhojiwa na mpelelezi Koplo Rashid na kuzuiliwa kwa muda akisubiri maelekezo zaidi. Shahidi huyo anashikilia kuwa alitii maagizo hayo. Wakili wa serikali Ignas akiendelea kumuongoza katika masimulizi hayo, mpelelezi Koplo Michael anasema mshukiwa aliachiliwa baadaye kwa sharti kwamba aripoti katika kituo cha polisi kila Jumatatu. Mnamo Aprili tarehe 22 mwaka 2025, anadai RCO alimwagiza rekodi tena maelezo ya mshukiwa. Kulingana naye, lengo lilikuwa kuandika ni kwa nini mshukiwa alidaiwa kuwahamasisha wengine kuvuruga uchaguzi. Anasema alikagua rekodi na kuthibitisha kuwa Aprili tarehe 22 ilikuwa siku ya kuripoti. Mshukiwa alipotokea alirekodi taarifa mpya kutoka kwake. Katika maelezo hayo, mtuhumiwa huyo anadaiwa kukiri kuwa mwanachama wa chama cha upinzani tangu akiwa shule ya sekondari. Shahidi huyo anasema mshukiwa alijieleza kama mfuasi aliyejitolea ambaye aliidhinisha taarifa za mwenyekiti wa chama. Anazidi kushuhudia kwamba mshukiwa huyo anadaiwa kuunga mkono wito wa kusababisha usumbufu na kuzuia uchaguzi mkuu isipokuwa mageuzi ya uchaguzi hayatatekelezwa. Anasema mtuhumiwa huyo alitangaza kuwa tayari kupinga serikali inayoongozwa na CCM hadi pale mageuzi na katiba mpya yalipopatikana. Baada ya kurekodi taarifa hiyo, anasema alimtaka mshukiwa huyo kutia sahihi kila ukurasa ili kuthibitisha usahihi wake. Wakili wa serikali anahitimisha uchunguzi mkuu. Hakimu mfawidhi Ndunguru anamgeukia mshtakiwa na kumuuliza iwapo ana maswali ya kuhojiwa. Mheshimiwa Tundu Lissu anajibu kwa udhabiti kuwa ana maswali mengi sana. Kabla ya kuanza, anatoa matamshi makali kuhusu wazazi kuwatuma watoto wao kuwa maafisa wa polisi na kusema uongo mahakamani. Chumba cha mahakama kinajibu kwa sauti kabla amri kurejeshwa. Tundu Lissu anauliza iwapo afisa huyo anaweza kutambua taarifa yake ya maandishi ikiwa ataonyeshwa.
Afisa huyo anathibitisha kwamba anaweza. Anakabidhiwa taarifa hiyo ya Aprili tarehe 22 na anaikubali sahihi hiyo kuwa ni yake. Tundu Lissu anatangaza kuwa ataisoma kwa sauti na kubainisha utata kabla ya kutaka ikubaliwe kama kielelezo cha utetezi. Baada ya kusoma taarifa hiyo kwa kina, Tundu Lissu anauliza ikiwa kila kitu kilichosomwa kinajumuisha akaunti rasmi ya afisa huyo. Afisa huyo anathibitisha na kukubali. Kisha Tundu Lissu anaanza kuorodhesha maneno ama kumradhi, maeneo ambayo ushahidi wa mdomo unatofautiana na taarifa iliyoandikwa kwenye hati, hasa kuhusu madai ya uchochezi na uasi dhidi ya serikali ya CCM. Anabainisha tofauti nyingi sana. Tundu Lissu anauliza iwapo afisa huyo anaridhia taarifa hiyo kupokelewa kama ushahidi. Afisa huyo anajibu kwa tahadhari kwamba hana pingamizi iwapo upande wa mashtaka utakubali. Jaji anayeongoza aliamua kwamba taarifa hiyo itawekwa alama kama maonyesho ya ulinzi D5. Hati hiyo inarudishwa kwa shahidi kwa kumbukumbu. Uchunguzi wa maswali unazidi kuongezeka huku Tundu Lissu akiuliza ikiwa miaka ya utumishi wa afisa huyo, tarehe za mafunzo ya polisi na matangazo yake yameandikwa katika taarifa yake ya maandishi. Afisa huyo anakiri kwamba maelezo hayo hayajajumuishwa. Hata hivyo, Tundu Lissu anamshinikiza ajibu kwa sauti na kwa ufasaha. Shahidi anajibu ingawa sauti yake ni ndogo na ina sita sita. Tundu Lissu anaelekea kwa kukamatwa Aprili tarehe 8 na anauliza iwapo maagizo ya kumweka kizuizini mtuhumiwa yakisubiri amri zaidi yataonekana kwenye taarifa hiyo. Afisa anakubali maneno hayo maalum ambayo hayakuandikwa. Anaulizwa kuhusu hali ya kuripoti kila Jumatatu na tena anakubali haijarekodiwa. Chumba cha mahakama kinazidi kuwa makini wakati huu. Tundu Lissu anahoji ratiba hiyo akiuliza iwapo Aprili tarehe 22 ilikuwa ni Jumanne badala ya Jumatatu. Afisa huyo anakubali kwamba ilikuwa Jumanne, lakini anajaribu kueleza. Tundu Lissu anamkatizia maneno na kauli kwamba jibu rahisi linatosha. Kicheko huzuka kwa muda mfupi kabla ya kudhibitiwa. Utetezi unaendelea kwa kuuliza ikiwa kuunga mkono kauli ya kisiasa yenyewe ni uhalifu. Afisa anajibu kwa uthibitisho kwamba kupanga vurugu ni kosa. Tundu Lissu anapinga zaidi iwapo jalada la uchunguzi lilikuwepo kabla au baada ya kukamatwa. Afisa huyo anasisitiza kuwa lilifunguliwa baada ya kukamatwa. Mabadilishano yanakuwa makali zaidi kadiri kikao kinavyoendelea, huku uaminifu wa shahidi ukiwa chini ya uangalizi endelevu. Mtazamaji, katika video hii tutaachia hapo, lakini tutarudi na video nyingine tuendelee kutokea hapo tulipoachia na yale ambayo yanazidi kujiri katika shahidi huyu mwingine ambaye ni Koplo na afisa wa polisi wa Tanzania pamoja na Tundu Lissu wakiendelea kujibizana mahakamani. Kwa hiyo ukitaka kuwa wa kwanza kupata mwendelezo wa kile kilichojiri baada ya tukio hili ama baada ya sehemu hii tuliyoachia, fanya jambo la busara, bonyeza alama like kisha bonyeza neno subscribe, na ukumbuke kubonyeza alama hiyo ya kengele mbele ya neno subscribe. Ukifanya hivyo utapokea ujumbe wa kwanza wakati tu ama pindi tu tutakapopakia mwendelezo wa kile kinachojiri. Vile vile mtazamaji, bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika taarifa ama habari zetu mpya.